Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, kama alivyokuelezea katika video iliyopita kuhusiana na vitu ambavyo CASIPOOL alivizungumza kumuhusu WILLY POUL kutokana na sakata ambayo linaendelea kati ya WILLY POUL na DIAMOND Platnumz, ni kwamba tunafahamu kwamba CASIPOOL bwana alikuwa yuko upande wa DIAMOND. Yaani CASIPOOL alikuwa anamsapoti au anamtetea DIAMOND kwamba WILLY POUL bwana alikuwa anatafuta kiki kwa DIAMOND. Lakini pia vile vile akamsema vibaya WILLY POUL kwamba WILLY POUL bwana ametia aibu. Imekuwaje anazinguliwa nchini kwao, anapigwa na mabouncer wakati yuko nchini kwao, alafu then analia kwenye media, anaanza kutia huruma kwenye media, kitu ambacho kimeonyesha unyonge wa hali ya juu kwamba imekuwaje anapigwa afu anaenda kulia kwenye media kama vile, wakati na yeye mwenyewe pia anaonekana kwamba ni mwanaume, inakuwaje unapigwa unaenda kulia? Lakini sio tu hivyo, haikuishia hapo, ni kwamba WILLY POUL baada ya kulia mbele ya media akaenda kusema kwa Khaligraph Jones. Yani unaendaje kumsemea bouncer kwa Khaligraph? Mm? Umeshindwaje kukabiliana na bouncer ambaye unaona kwamba kama ulikuwa uko right, imekuwaje ukashindwa kukabiliana naye? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Kwa mujibu wa CASIPOOL alikuwa amezungumza hayo, akasema kwamba namna ile ni kwamba tutakuwa tunalea hata watoto ambao wanafuatilia hivi vitu wataona kwamba okay, ni sahihi kuwa wanyonge, kulalamika. Yani kuwa unalalamika ni kila ukifanyiwa jambo alafu uko nchini kwenu unalalamika. Kwa mujibu wa CASIPOOL amesema kwamba ingekuwa jambo la heri kama kipindi ambapo WILLY POUL anachofanyiwa na yeye pia angerudisha, angempiga naye yule bouncer, angemng'ata hata tumbo, alafu waanze kuhangaika na kesi, lakini sio jambo la yeye kuonyesha unyonge kwenda kulia kwenye media and then kwenda kusema kwa Khaligraph. Umeona bwana eh? Lakini pia amezungumza hivyo vitu na Wakenya wengi ambao walikuwa wanamfanyia interview pale pale wakamind wakasema kwamba imekuwaje CASIPOOL unaanza kusupport watu wa Tanzania zaidi, au kwa vile wewe uwaga unaendaga kufanya tour huko Tanzania na wanakulipa, yani anatengeneza pesa kupitia Watanzania, ndio maana kama vile kwa namna moja au nyingine amekuwa akiwasema vibaya Wakenya. Umeona wasanii wa Kenya ni Wakenya wenzie, maana Wakenya wenye bwana wameshikilia wanamsupport WILLY POUL kwa sababu ni Mkenya mwenzao, sio kwamba hawaangalii kwamba alikuwa yuko sahihi au hakuwa sahihi kwa kile ambacho amekifanya. Ni kwamba Wakenya wanamsupport WILLY POUL kwa sababu ni Mkenya mwenzao, period. So CASIPOOL bwana wamemind pale pale wakati anamfanyia interview wakamchana kwamba bwana hatujapenda na nini, wewe unatakiwa ujitambue wewe ni Mkenya na vitu vingine kama hivyo. Lakini sio tu hapo, kama tulivyozungumza katika video iliyopita, kingine ni kwamba CASIPOOL bwana, kuna jamaa anaitwa MC BLAZE ambaye huyu pia amekuwa ni mzungumzaji mkubwa sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kuhusiana na hili sakata zima la situation ambayo ipo kati ya WILLY POUL na DIAMOND. Huyu MC BLAZE naye pia amekuja amemchamba CASIPOOL. Yaani amemsema haswa CASIPOOL kwamba imekuwaje CASIPOOL kama vile anajisahau. Kwa hiyo amemind, yani period, ni kwamba short and clear amemind. Kwa hiyo huyu amesema kwamba amekuwa na hasira kweli kweli kwa kumsema CASIPOOL kwamba imekuwaje anamsema vibaya WILLY POUL na kujiunga na wakina Mwijaku kumtetea DIAMOND Platnumz, kwamba CASIPOOL imekuwaje aache kwanza, wamemuonya aache kuwasupport wa Tanzania na aanze kusapoti wa Kenya wenzie. Yani kwa maana kwamba katika hii situation CASIPOOL anatakiwa amsupport WILLY POUL kwa kuwa ni Mkenya mwenzie na aache kusapoti DIAMOND kwa kuwa ni Mtanzania. Kwa hiyo CASIPOOL nadhani alikuwa amesimama kwenye haki. Umeona kwamba WILLY POUL ni mtu wa kike, alikuwa anatafuta kiki kupitia DIAMOND kwa muda mrefu. Kwa hiyo alipoona ile chance akaona hapa hapa ndio sehemu ya kupatia kiki, akaanzisha fujo, akampiga, akatia tena aibu kwa kulia na kwenda kusema kwa Khaligraph. Lakini yote hayo amepata kile ambacho alichokuwa anakitaka, ambapo ni kiki. Kwa hiyo kiki ambayo alikuwa anaipata WILLY POUL, alikuwa anaitaka WILLY POUL of course ameipata. Lakini CASIPOOL sasa amemdondoshia hayo madongo, ambapo ni kitu ambacho kimewakera Wakenya wenzie. So msikilize MC BLAZE hapa alivyomkaripia CASIPOOL kwa kile ambacho ameonekana akiwa anakifanya huko mitandaoni.
Na CASIPOOL, wewe ndio unadekeza hao wa Tanzania. CASIPOOL, you ceased to be chao wa Rais William Samoei Ruto. Saizi unafuata Samia Suluhu. Nataka CASIPOOL, kabla wa Kenya tukuje kwa akaunti zako, wacha kufuatana na hao washenzi, wacha kufuatana na kina Mwijaku. CASIPOOL, tunakuona. CASIPOOL, my friend, CASIPOOL, CASIPOOL. Na mimi nilisema kwamba CASIPOOL hana elimu, ndio maana anafuatana na watu ambao hawana elimu kama Baba Levo na Mwijaku. Siko umenielewa eh? Watu ambao wanakula kwa kuongea peke yake, hawana elimu eh? Mwijaku my.
Friend, kama sio favor ya Alikiba Mwijaku, aunge kwa sahi kwa media, eh? Kama sio kwa Kibaraka Clouds aungeandikwa kazi. Baba Levo saizi ni presenter wa Safi Media na hana elimu. Baba Levo hajafika hata form 4. Baba Levo ni mtu amedropia class 2. My friend, you cannot compare. Imagine ile kitu inaniuma kwamba Khaligraph Jones anaimba kizungu. Khaligraph Jones anaimba kizungu, anatwenga, anafanya nene nene nene, umenipata? Alafu analipwa 150,000. Diamond Platnumz mshenzi mwingine mwenye hajasoma Mwijaku uko na mdo Mwijaku.
Yeah, so hivyo ndivyo situation ilivyo, na hicho kitu ambacho amekizungumza huyu jamaa, ambapo amekuwa ni mtu ambaye anazungumza zaidi pia TikTok, kwa maana hii situation yote ameizungumzia kupitia ukurasa wake wa TikTok.
Ana elimu, umenipata? Kibaraka wa Diamond, eh? Anafuata Diamond kila mahali ndiye ale, eh? Mwijaku uko na mdomo ya kuongelesha WILLY POUL ambaye amejenga nyumba na fedha zake, eh?
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ni kwamba wamemjia juu mpaka CASIPOOL.
Mwijaku, my friend, kama tubichao wa Rais William Samoei Ruto, saizi unafuata Samia Suluhu. Nataka CASIPOOL kabla wa Kenya tukuje kwa akaunti zako, wacha kufuatana na Mwijaku. Siko, umenielewa, eh? Watu ambao wanakula kwa kuongea peke yake. My friend, you cannot compare. Imagine ile kitu inaniuma kwamba Khaligraph Jones anaimba kizungu. Khaligraph Jones anaimba kizungu, anatwenga, anafanya nene nene nene, umenipata? Alafu analipwa 150,000. Diamond Platnumz mshenzi mwingine mwenye hajasoma kama vikaragozi wengine, analipwa 10 million. Hii upuzi inafaa ishe Kenya, na mimi kama jirani wa rais natangaza hali hatari. Mwijaku tumekuwekea wanted. Anytime unashuka airport tunashuka na wewe. Baba Levo, usiwahi kanyaga Kenya, usiwahi kanyaga Kenya. Anyone who touches WILLY POUL Mtanzania, usiwahi kanyaga Kenya, eh?
Yeah, so huyu jamaa anaonekana mlevi. So ukiwa kama mdau, hebu tuambie na wewe pia una maoni gani? Unaweza ukatuwekea maoni yako katika comment section. Kama ilivyokuwa ada, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.